Mbivu na mbichi. Maana wewe na yule mamalishe kule mmeng'ang'ania tu, Chopa afungi, Chopa afungi. Na jinsi ninavyomuona mwanangu kutwa kanzu iliyonyoshwa, mara pale kaenda kutia udhu, alafu nyinyi mnasema afungi. Hivi vitumbua leo ndo vitatupa majibu. Kama kweli afungi, akija kuiba lazima ataharisha, tutajua tu. Na kama anafunga mtapata aibu. Hivi vitumbua mpaka jioni mtavikuta hivi.
Sawa mama.
Haya, kwa hiyo tuondoke tukajifiche, tukandae vingine hapo tusubiri. Akija tukimuona tu pale tunajificha, tunamchungulia na majibu tutayapata leo hii hii. Tuondoke.
Bwana, kama nilivyokuambia kwa huyu kijana Bwana Saidi Kampea, kwa kweli amebadilika sasa hivi, amekuwa kijana mwema
Ndio.
Naam.
mwenye kutenda yale mema yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nimejitahidi yani kumfuatilia, kwa maana nilimpa siku 7, lakini ndani ya hizo siku 7 nimemfuatilia bila hata yeye kujua kuwa namfuatilia, lakini nimejilizisha kwa kweli amebadilika sasa hivi, amekuwa kijana mwema mwenye kutenda yaliyo mema.
Naam. Basi bwana, baba yangu, mimi ni kuondoe hofu hali yoyote, kama umehakikisha kweli kama yule bwana kabadilika na yupo njia ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, basi labda tumuite muhusika tumsikilize mwenyewe anasemaje.
Ndio, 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 sawa.
Naya, Naya, njoo.
Assalamu alaikum.
Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan imefika, Ramadhani.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam. Kaifa?
Alhamdulillah.
Sasa Naya, mdogo wangu, baba hapa amekuja, ningeomba umsikilize atakaposema, alafu Nitakurudia tena.
Naam.
Sawa, kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba yule bwana amebadilika sana.
Naam.
Sasa hivi atakuwa ni kijana mwema, kwa maana nimejitahidi, nimempa siku 7, lakini ndani ya hizo siku 7 nimemfuatilia, yani hatua baada ya hatua, na bila yeye kujitambua, yani kuwa mimi namfuatilia, lakini nimejiridhisha kuwa amebadilika.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi na imani kabisa kuwa atakuwa ni kijana mwema, na kama pengine amepewa familia kuiongoza, atakuwa kijana mwema mwenye kuigwa, mwenye mfano mwema wa kuigwa.
Kwa mimi siwezi nikaleta kipingamizi yoyote kwa sababu mume mwema huwa analetwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Na naona mpaka baba unaongea hivyo ina maana nafaa kweli kuwa mume. Kuna muda tusiangalie moyo unapenda ama upendi.
Haswa.
Naam.
Angalia, je, huyo mwanaume ana vigezo vya Mwenyezi Mungu ambavyo alikuwa amevitaka? Ana swali, ana dini, anaweza kuniongoza.
Naam. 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 Naam.
Kwa kama hivyo vyote katimiza, mimi ni nani niweze kupinga?
Anasema
Basi jambo la heri,
basi wewe unaweza ukaendelea na taratibu zako za ndani, mambo mengine yatafuata, nitakuja kukwambia.
basi swala la kupendeza. Kwa hiyo sasa hivi ni kuandaa ile michakato mingine ili kuruhusu mambo mengine yaendelee.
Kwanza mimi mwenyewe baba yangu sijategemea kama yule kijana atakuja kubadilika.
Ndio.
Maana kweli nimeamini mapenzi ya kweli Allah mwenyewe anayapanga.
Haswa kabisa.
Tatu, na mimi subiri nifanye prosesi ndogo ndogo hapa, alafu nitakujulisha.
Ndio. Sawa.
Asante sana.
Haya, asante. Uwe na asubuhi njema.
Na wewe pia.
Haya, asante sana.
Chopa. Chopa.
Naam mama.
Kwani vipi leo mwanangu?
Amna, tumbo lanisumbua kidogo tu.
Mama, si nilikuwa nakwambia? Nahisi leo umejionea mwenyewe.
Unajua mwanangu, nikwambie kitu. Unapodanganya, unidanganyi mimi. Unayemdanganya ni Mwenyezi Mungu ambaye anaona kila sehemu. Sasa ndo njia ya muongo fupi. Baba, kiukweli kabisa na kiuhalisia, wa kumdanganya sio mimi. Mimi utanidanganya sijui chochote. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala anakuona kwa kila unachokifanya. Na niliyetoa amri ya kufunga sio mimi. Aliyetoa amri ya kufunga ni Mwenyezi Mungu. Akasema kuleni, lakini mwezi mmoja tu nataka mfunge, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe leo mimi vitumbua vile nimeviweka dawa. Umekwenda umeiba kitumbua umekula. Ina maana kumbe hata yale maji hukuwa unasukutua, ulikuwa unakunywa.
Mama, umeweka vitumbua dawa?
Hukumu ya muongo ni fupi. Leo umeaibika. Huyu nilikuwa namkatalia, nilikuwa namuona muongo. Yule mama lishe kule barabarani nilimuona mnafiku. Leo wewe ndio umeumbuka na kudhalilika.
Mama, kwenye Suratul Maida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, endapo mja anafunga lakini akawa na matatizo, huyo haruhusiwi kufunga. Akifunga itakuwa ni bida, hiyo haiwezi kusui mama yangu. Kwa hiyo mimi sio kwamba nilikuwa sifungi kwa kupenda. Mimi nilikuwa na matatizo mama yangu ya tumbo.
Una haya weye. Kinachokushinda hapo ulipo kitu gani?
Au kilichokuwa kinakushinda hapo ulipo kitu gani?
Mama, naomba unisamehe mamangu. Pia naomba dawa kidogo ya kusafisha. Najisikia vibaya mamangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nenda pale nilipokuelekeza pale kwenye mti nilipoficha ile dawa niliyotoka nayo dukani, kalete tumpe.
Sawa mama.
Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan imefika, Ramadhani. Tumuogopeni Mungu, tuache maasi, tuyafanye mema. Ni mwezi mtukufu, tukumbushane kuepuka zina.
Unataa haya mkubwa mzima unajiendekeza. Nisubiri nikuchanganyie hiyo dawa.
Ni mwezi wa Ramadhani, imeshuka Qur'ani, atujalie manani, tuufunge kwa amani. Mambo ya kiuni tuache, kusengenyana tuache, kula mchana tuache, ndani ya mwezi wa Ramadhan kuvuta bange tuache. Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan imefika, Ramadhani,
Lamba yote ishe. Sasa kama hujameza itaendaje humo tumboni na ikakata? Unajisikiaje?
Kidogo afadhali.
Ramadhan imefika, Ramadhani.
Siku nyingine usidanganye.
Ni mwezi wenye baraka, ni mwezi wa kufanya mema, ni mwezi wa kutoa sadaka, ni mwezi wenye
Unapodanganya hakikisha malaika wa Mwenyezi Mungu yupo nyuma yako. Muogope Mungu, usiniogope mimi. Tumeelewana?
Sawa mama.
nyingi rehma, ni mwezi wenye baraka, ni mwezi wa kufanya mema, ni mwezi wa kutoa sadaka, ni mwezi wenye nyingi rehma.
Tuondoke.
Master Remark.
Yaani sasa hivi tuandae chakula, kuna watu wanahitaji,
Master Remark.
baadaye utawapelekea.
Oda, mafundi wa huku au wa huku?
Maana mafundi wale wa pale wale. Kwa hiyo baadaye ufanye uwahi kuwapelekea pale, na ukishapelekea usichelewe basi kwenda kufanya nini, kuchukua mahesabu.
Tumuogopeni Mungu, tuache maasi, tuyafanye mema. Ni mwezi mtukufu
Wale wanachelewesha sana hela.
Mama.
Master Remark.
Mama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani mama. Wakati unatoa simu umedondosha pochi yako hii hapa.
Na mimi eh? Hiyo.
Aya, asante.
Aya, asante baba eh.
Aya, asante mama.
Aya.
Aya, safari njema mama.
Aya baba.
Aya, asante.
kuepuka
Wamsaga kweli.
Mama, huyu hapa.
zina. Ni mwezi wa Ramadhani, imeshuka
Hey.
atujalie manani,
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
tufunge kwa amani,
Mtu mzima ovyo. Yaani hata haendani.
Haendani kabisa kabisa na huu mwezi wa Ramadhani.
kusengenyana, kula mchana,
Yaani mtu akimuona hamzanii kabisa.
ndani ya mwezi wa Ramadhani,
Yaani ustazi kabisa.
Na ustazi kweli, mamake sikasema anaswali swala tano, anafunga, lakini angalia anapita hapa anajitia ugonjwa, kumbe hana cha ugonjwa wala cha nini.
kuvuta bange, kunywa pombe, ukabaji,
Yaani ni njaa, na mwezi wa Ramadhani unapata dhambi kweli kweli.
Imefika Ramadhani,
Bora useme kabisa jamani, mimi sijafunga, lakini mimi na vidonda vya tumbo, mimi na ugonjwa, mimi na nini, mtu mpaka anazirai hapa.
imefika Ramadhani, Ramadhani
Yule anamwongopea mama yake kafunga. Akifika nyumbani anda anafuturu. Akipita mitaani ndo kama hivyo anakula. Kwa maana hiyo sio kwetu sisi, basi hata kwa huku akipita anakula.
ni mwezi wenye baraka, ni mwezi wa kufanya mema, ni mwezi Ramadhan.
Nenda kaandae chakula ili umepeleke ile oda pale mapema hivi. Haya.
Imefika Ramadhani,
Ugeni wetu wa leo ni waheri.
Ndio.
Tumekutembelea. Mimi niko na ndugu zangu hawa. Sasa kabla ya yote, ngoja nimkaribishe Bwana Bigi hapa ili aweze kuongea kile kilichotuleta hapa. Bwana Bigi, sawa, unaweza kuongea na huyu mama.
Mama, kama alivyosema baba yangu hapa, sisi tumekuja bwana hapa, lengo kuu tukuombe wewe mama yetu huo usimame kwa upande wa bwana nani hapa.
Huyu baba huyu.
Bwana Saidi.
Sasa hizi.
Salamu alaykum baba.
Salamu alaykum ya nini mchana wote wewe bi mkubwa ya wapi sasa?
Salamu.
Wapi huku?
Mimi
Huku wapi huku? Okay, mambo sio mengi sana.
huko juu huko.
Nipatie hayo mazaga utembee. Chapu nitakupiga na chupa wewe.
Hii hapa baba, hii hapa. Hii hapa baba.
Tembea basi. Wewe salamu alaykum, salamu alaykum, unafikiri tuko Maka au Madina hapa? He? Huyu mkubwa vipi huyu? He? Wa. Madharau haya sasa. Ha? Wa, huyu bi mkubwa ananijua nisikia huyo. Ha? Kwa hiyo bibi ananichezea mchezo au sio? Yaani kachukua pochi tupu yani. Hamna chochote alichokiweka. Ah? Oa, huyu kachokoza jeshi. Huyu kachokoza jeshi, nipo naye usiku mchana, oa, na mganda kama ruba. Ila sio kesi, nitaenda hata kuhonga hii. Sinafaa kabisa kumhonga mama mtu hii. Sema nyinyi mbona ukali tu mwenye makopa kopa kama yote. Hii? Oa, hii nahonga hii.
Ramadhan imefika Ramadhani, Ramadhan imefika Ramadhani.
Usimame kama mama. Bwana anataka kuoa huyu, kuchukua jiko.
Mashaallah.
Kwa tumekuja kukuomba mama yetu, sijajua wewe umelipokeaje hili swala.
Bwana harusi huyu. Alhamdulillah. Haya, hamna shida. Mimi kwa hali hiyo niloiona wala sina kipingamizi. Nimelipokea kwa moyo mmoja na mimi nitasimama kama mama, kwa sababu baada ya kuona kibalagashia kile na ile kanzu ile, mimi naona kweli kuna mabadiliko makubwa. Tayari mtu ameingia kwenye dini kuliko kule nyuma alichonifanyia. Kwa hiyo hilo halina shida, muondoe wasiwasi, mimi nimelipokea na nitakuwa pamoja na nyinyi. Hakuna tatizo lolote. Sijui umenielewa babangu.
Kwa upande wangu cha umuhimu sana labda nimuombe msamaha mamangu. Mama,
Ndio.
naomba unisamehe sana kwa sababu mimi ni kijana ambaye nilipotea njia.
Ndio.
Nilikuwa na matendo ambayo sio mazuri, japokuwa si busara sana kuyakumbushia ya nyuma, na tumaini mwenyewe unayajua matendo ambayo nilikutendea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mamangu, kwa kweli nisamehe sana.
Ndio.
Yale yashapita na nimeamua kubadilika Na kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo nisamehe sana mamangu haya yaliyotokea. Asante.
Mimi mwanangu nimekusamehe na ndio maana nimekubali, kwa sababu kama nilivyokuambia, baada ya kuviona hivyo vitu vipo mwilini, kanzu, baragashia, basi nimeona kabisa kuna Muislamu safi kabisa, na moyo wangu nimeufungua nione kama mama yako. Sawa eh?
Asante sana.
Basi tuko pamoja mwanangu.
Aya, asante. Sawa.
Nitasimama kama mama kwenye ndoa yako, na imani hiki ulichokifanya ni moja kati ya mabadiliko yako. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimekupokea, mimi ndo nitakuwa mama wa ndoa yako mwanzo mwisho, wala usiwe na wasiwasi baba.
Asante sana.
Basi hamna shida baba.
Mimi kwa kweli nimefurahi sana kwa kauli ya kijana wangu kukumbuka yale aliyokutendea. Unajua, nilikuwa najiuliza mara nyingi, nilikuwa nafikiria kwamba pengine yani mlandizi na mtupa maganda mara nyingi huwa nakumbuka mtupa maganda, ila mlandizi huwa hakumbuki. Sasa kwa leo nimefurahi kwamba mlandizi na mtupa maganda wote wamekumbuka. Kwa hiyo nikusifie sana kijana wangu kuwa wewe ndio uliyemtenda mabaya yule mama yetu, lakini leo umekuwa wewe wa kwanza kukumbuka. Yeye alikuwa anakumbuka, ila alikuwa anaangalia, je, wewe kuja kuonana leo hii na kuwa una ombi jingine dhidi yake, je, utakumbuka? Kwa hiyo nimefurahi sana kwa hilo na nakupongeza sana mama yetu kulikupokea kwa mikono miwili. Asante sana. Basi tunashukuru sana, naomba tusipoteze muda, ngoja tukuaje, tuseme asante sana, ila utuvumilie kama tutakuwa tuna usumbufu mwingine hapo katikati, tusema utuvumilie. Sisi tumeshakuwa Asante sana.
Haina shida baba. Haina shida, haina shida. Kwaherini jamani, karibuni.
Aya, asante mama.
Haya, asante, asante.
Haya, asante.
Haya, haya, asante, asante. Haya, haya, karibuni.
Aya, asante.
Haya, haya. Haki ya Mungu. Mungu huyu kijana amebadilika namna ile. Leo kavaa mpaka baragashia, anaenda kuoa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu kibidu anambidua mtu mara moja.
Kwa hiyo Bwana Chopa, mimi nashukuru sana kuwa umebadilika sana, yaani sasa hivi umemgeukia Allah.
Hakika mwalimu, Subhanahu wa Ta'ala.
Hili ndio swala la kumpendeza Allah.
Kabisa mwalimu.
Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa kwenda kumtubia Allah. Lakini kuna ndugu yetu hapa Bwana Saidi Kombea, leo baada ya swala anaenda kufunga ndoa.
Hongera shehe wangu.
Ndiyo, ndiyo.
Asante sana.
Kwa hiyo wote kwa pamoja nashukuru sana kuwa mmebadilika sana, na kweli hii ndio inayotakiwa kwenye hiki kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa hivi kwa pamoja tuelekee magharibi.
Sawa sawa mwalimu.
Haya, twende.